Taasisi ya sekta binafsi TPSF wametoa mapendekezo Benki ya Uwekezaji TIB na Benki ya Kilimo TIDB ziongezewe mitaji kusudi wawekezaji wa Kitanzania wadogo, wa kati na wakubwa wawe na mahala pa kwenda kukopa na kupata fedha za uwekezaji.
Nafikiri yule bwana alioanza kuzungumza hapa, nafikiri mmemsikia, yule ametoka Oman. Amesema fedha za uwekezaji duniani ziko nyingi, lakini ni namna gani wewe umejipanga kwenda kuzipata zile fedha. Na kuna wazo kubwa limejitokeza hapa kwamba sisi kama Watanzania tujipange, unataka kufanya mradi gani, ule mradi wako uwe umeandikwa vizuri, ili kusudi yule mwenye fedha aweze kusoma na kuona ni faida gani ambayo itatokana na hiyo. Hiyo ni njia mojawapo ya kupata fedha. Lakini vile vile tumetoa sisi mapendekezo kama sekta binafsi kwamba benki ya uwekezaji Tanzania Investment Bank inabidi iongezewe mtaji. Benki ya kilimo Tanzania Agriculture Development Bank nayo inabidi iongezewe mtaji, na ikibidi lazima tuanzishe benki nyingine ya viwanda, ya uwekezaji wa viwanda, ili kusudi wawekezaji wa Kitanzania wadogo, wakati na wakubwa wawe na mahala vile vile ambapo wanaweza kwenda kukopa na wanaweza kwenda kupata fedha za uwekezaji.
Tukiwa na maeneo tengefu ni rahisi kufikisha zile huduma ambazo tunataka kuziweka kwenye maeneo ya viwanda. Sasa hivi kama mtaona kwamba kila mtu anayetaka kuendesha kiwanda anakaa sehemu yoyote tu ile ambayo hata umeme au barabara kufika ni shida, lakini anataka serikali imsaidie. Lakini sasa tungekuwa na maeneo tengefu, tungeambia watu wakae kwenye maeneo haya, tungeweza kupeleka umeme, maji, barabara, hata mawasiliano katika yale maeneo. Ndio hasa chimbuko la kwamba tunajaribu kuongea leo ili tuweze kuangalia hizo changamoto za watu ambao kukaa mbalimbali, wameweka kiwanda kiko sijui wapi huko ndani ndani Mkuranga huko Rufiji, ngumu kidogo kuweza kwa serikali hii na bajeti hii tuna vipaumbele vingi vingi kabisa. Kwa hiyo ndio maana tunajaribu kuangalia namna ambavyo serikali inaweza ikajikita kwenye maeneo tengefu ili kuyapa huduma inayotakiwa ikiwemo miundombinu ambayo umeisema.
Kwa hivyo mkutano ulienda vizuri, lakini kama unavyofahamu Watanzania wengi wana changamoto, na changamoto inakuwepo ya uwekezaji, kwa sababu wengi hali zetu kama unavyofahamu ni duni, hususan asilimia kubwa ya Watanzania hali zao ni dhaifu. Sasa katika swala zima hii ya mitaji tunaweza tukaweza kuwawezesha vipi? Sasa katika lengo la kwanza kabisa na ambao sisi sasa hivi mimi kama nilikuwa ni rais wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Zanzibar, nimeweza kuwawezesha kwa namna moja. Watanzania kila mmoja nao mtaji wake mdogo mdogo, lakini sasa kila mmoja anataka kufanya kazi kivyake, na kila mmoja anahisi yeye akienda peke yake ataweza tatu, kila mmoja kijiti chake. Akaambiwa kikate, kila mmoja kikate, lakini walivyowekwa pamoja akaambiwa sasa kateni, walishindwa kukikata. Sasa tatizo letu sisi leo, kulikuwa kuna mfano mzuri hapa kwa watu wasindikaji wa Dodoma. Alisema leo kuna hekari 75, lakini kuna wakulima zaidi ya 75, kila mmoja kipando chake wanafanya usindikaji, lakini sasa wanashindana.
Christina Kiria, NicoMedia TV, Dar es Salaam.